Danganyana ati weekend tunaenda maandamano, ati Tuesday sijui nini, Mr. Speaker. Tukienda maandamano, mtu akiuliwa pale unasikia ni Odhiambo Onyango. Sijui kama sisi pia tulilaaniwa na maandamano, Mr. Speaker. Na raundi nilisema hata nione Ruto akiua Rigathi Gachagua, juu najua Rigathi Gachagua hawezi piga Ruto. Hata nione Rigathi Gachagua anaua Ruto anaua Rigathi Gachagua na ngumi chini ya ghorofa yetu. Mimi niko tu hapa juu na maji kwa jagi. Ruto ua, Ruto ua, na namwagilia maji kidogo, Mr. Speaker. Nimesikia mada ingine hapa mtu mwingine ameleta. Ati Rigathi Gachagua amesema ati raundi watu wataenda maandamano mpaka Wamasai wataenda na leso maandamano. Ati Raila Amolo Odinga hakujua kutengeneza maandamano, Mr. Speaker. Na mimi napenda Rigathi Gachagua, Mr. Speaker, kwa sababu ni msema ukweli kabisa. Rigathi Gachagua aliniambia ukweli ya kwamba Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Mimi nilikuwanga mjinga. Mimi nilikuwa napiganga kura, after kura nasema baba hajaongea. Baba akiongea natoka na sufuria kwa kichwa. Naenda pale town tunapiga kelele ati bei ya unga, bei ya nini, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kufikia saa hii Rigathi Gachagua aliniambia kwamba Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. So mimi nilishapata share yangu, Mr. Speaker. Saa hii mimi nilipewa share yangu, mimi ndio nini? Mimi ndio niko kwa treasury, Mr. Speaker, na mimi ndio niko kwa energy, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi kama watu wa Nyanza, mimi natetea watu wa Nyanza venye Rigathi Gachagua pia anatetea watu wa Mlima Kenya, Mr. Speaker. Sisi kama watu wa Nyanza hatuendi maandamano, tulishapata haki yetu, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mimi nashukuru sana kama Rigathi Gachagua atapeleka watu maandamano, kwa sababu Mr. Speaker, sisi tumehangaika sana kwa maandamano, na mimi ningeomba wa Kenya raundi, kiongozi yoyote akisema tuende maandamano ni sawa, tutaenda, lakini tukitokea kwanza tumungoje akuje, na asikuje na gari, akuje na mguu venye sisi pia tunaenda na mguu, na akuwe mbele yetu na bibi yake afunge leso, wakuwe naye mbele yetu, alafu watoto wetu, watoto wao watupee, tutembee nayo hapa. Risasi ikipigwa najikinga nyuma ya kijana yake. Mr. Speaker. I think hapo itakuwa sawa, Mr. Speaker, kwa sababu hatuwezi danganyana ati weekend tunaenda maandamano, ati Tuesday sijui nini, Mr. Speaker. Tukienda maandamano, mtu akiuliwa pale unasikia ni Odhiambo Onyango. Sijui kama sisi pia tulilaaniwa na maandamano, Mr. Speaker. Kwa hivyo raundi hii watu wenye wataenda maandamano Kenya, Wajaluo najua ni watu wanne tu peke yake, na hao watu tunawaombea tu mzuri, waende na warudi, labda wasikutane na zile vitu mbaya, wakutane na tear gas. Sasa shida nataka kuambia vijana wetu ya kwamba raundi hii Ruto anatoa tear gas India. Umejua zile zetu zinatokanga China, ile inakuwasha dakika 2 inaisha, lakini raundi hii Ruto anaitoa India. India ishi India, lazima uende upigwe nini huku nyuma, upulize hiyo hewa ndio hiyo tear gas ishe kwako, Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, saidia Songa Songa mapema, Mr. Speaker. Saidia Songa Songa. Ala, umejua anaendaga maandamano na kinyasa. Hiyo tear gas itakuwa inaingia huku. Atapulizwa. Mr. Speaker, saidia ndugu yangu Songa Songa na usaidie Nuru Okanga. Raundi wasiende maandamano. Mimi raundi nilisema hata nione maandamano, hata nione iko aje. Hiyo maandamano mfanye mpaka kwa nyumba yangu. Bora tu msiguze ugali yangu kwa meza. Mr. Speaker, mimi maandamano iko sawa. Na raundi nilisema hata nione Ruto akiua Rigathi Gachagua, juu najua Rigathi Gachagua hawezi piga Ruto. Hata nione Rigathi Gachagua anaua Ruto anaua Rigathi Gachagua na ngumi chini ya ghorofa yetu. Mimi niko tu hapa juu na maji kwa jagi. Ruto ua, Ruto ua, na namwagilia maji kidogo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, raundi hii mimi kitu yenye naweza fanya niende maandamano, Mr. Speaker, mimi sijawahi ona, Mr. Speaker, kwa sababu hao wenye wako serikali wanatupeleka vizuri, Mr. Speaker. Umejua hii miaka yote, Mr. Speaker, hao watu wamekuwa wakitujengea nyumba za mabati huku, hata nyumba ya mabati ya ghorofa nyumba imekaa hivi, Mr. Speaker. Unapata Mjaluo amekaa hapo ndani na mtungi ya gasi kama mtu mwenye kwa ICU, Mr. Speaker. Sasa hii Ruto anatujengea affordable housing, ndio Mjaluo pia salimie watu kwa balcony. Mjaluo kukina Songa Songa bado wanatuambia tuende maandamano. Kwani Songa Songa wewe baba yako alikufa na umaskini, umaskini imekufuata mpaka Jakarta, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi naomba tuchukue Pastor Ezekiel tupeleke Songa Songa aongee Songa aombe Songa Songa ili Wajaluo wasiende maandamano. I rest my case.
Bwana Spika. Mr. Speaker, ile kazi ambayo inafanyika kwa ODM sasa hivi ni Sifuna anafaa kuifanya, but kwa sababu ya utepetevu na ulegezi wake ndo maana unaona somebody has offered to do the work that is supposed to be done by Sifuna, and Sifuna is proving to be incompetent every now and again. Sahii ukienda kwa website ya ODM kuna ile tab wamepea volunteers. Mbona wanataka volunteers? Sababu ODM as a political party or any other political party requires financiers. Now financiers, they come as volunteers. Therefore, if somebody has volunteered to fund ODM activities, that is a plus to the party and it proves that ODM is still strong. But this is my information to Sifuna. Sifuna, seems that you've outgrown your political shell. Kenya is a democratic country. You have all the freedom. Form your political party na upange watu vile unataka. Sisi huwezi tupangia. Sisi watu wa ODM genuine tunajua ni nini tunataka. But in conjunction to this, I want to send a message to my senior youth leader, Dr. Oburu Odinga. Oburu, don't settle for less. Sisi hatujaulizwa tunataka kiti gani. Na ODM ndio iko na assets na tuko na the right number. Therefore, kama tuwezi pata kiti ya president, tunataka deputy ministry sita na hao vijana wenye unaona hapa, hao vijana ambao mimi ndio kiongozi wao hawa, wapewe nafasi katika serikali. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada ingine about running of the county governance. Let us be honest. Pesa ambazo zinapelekwa katika serikali za county sio pesa kidogo. Na mimi nataka kupeana just a typical example. Migori County inapewa like 10 billion, lakini unapata zile pesa ambazo zinapotea are almost three quarter. Therefore, county governors, you cannot come to us and tell us that you are not able to pay workers. Hii county government inapewa like, kama ni kidogo ni 10 billion. Hata wakitumia just 9 billion peke yake, wakitumia 9 billion peke yake, bado hiyo 1 billion is enough to run a county. Nikimalizia, Bwana Speaker, story ya Gachagua. Gachagua, it is not time to destabilize this country. It is a time that we have to sit down as brothers and sisters. We come up with a development agenda. It is not time to go to the streets. Of course, it is your right. It is your right to picket. But before you do that, you must also ask yourself about the collateral damage. Sorry. Wewe ni mtu ambaye mimi sijaipenda siasa zako, sababu unajua Raila hakuwa anaenda street ati sababu anataka kujipima ubabe na watu. Alikuwa anaenda anaitisha maandamano because there are things that were pinching the common mwananchi. Therefore, Rigathi Gachagua, hiyo akili uko nayo 2.2 cc.
Tukane lakini.